لكم مني سلام من فؤادي كمسكي كماء المزن يسقي كل آلي، سلام لو رآه الناس يزهو لمدوا نحوه كل الأيادي، ولكني أخص به أناسا هم الأقمار من بين العباد. أحييكم بتحية الإسلامية الخالدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bana mmechoka bana, tumeanza mwanzo tu tena mmechoka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aywa, salamu ya ahlul janna. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mwanzo naanza kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuturuzuku fursa kama vile hii, kukutana katika sehemu kama vile hii tukufu. Alhamdulillah. Na ikiwa wujuhu naira masha Allah, wujuhu malia bitabassum. Barakallahu fikum wa hafidhakum almaula. Allah kubarikini na ajalie katika mizani ya mema yenu kuhudhuria katika jilsa kama vile hii. Na waomba jambo la kwanza, musafishe nia zenu biidhnillah, ili iwe majlis kama vile hii ni sababu ya watu kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Tuelewa innamal a'malu binniyah. Mashaallah, nyote nyinyi muhaddithin, mashaallah. Barakallahu fikum. Nimepatiwa dakika 30 na kwangu mimi ni ndogo sana kwa sababu bado kijana mdogo, dakika 30 hazini toshi, lakini inshallah nitajitahidi kubana maudhui yangu ili nimpatie fursa Sheikh Saad hafidhahu Allah ta'ala. Maudhui yangu itakuwa chini ya unwani dauru shabab fi nahdhati al-umma. Daur ya vijana, doria ya vijana katika kuinua umma. Ni ipi dauru shabab? Sisi kama vijana ni ipi nafasi yetu katika kupeleka mbele umma wa Kiislamu? Ikhwana al-aizza, ikiwa tuelewa ya kwamba mabadiliko yote ambayo kwamba yaliletwa katika hii dunia, ima mabadiliko ya kidini ama maendeleo, utakuta kwamba vijana wa Kiislamu ama vijana ndio walikuwa mstari wa mbele. Ndipo Allah Subhanahu wa Ta'ala akawasifia vijana ambao kwamba walikuwa ni sababu ya kuleta mabadiliko toka zama za kitambo, zama za zamani. Asema Allah Subhanahu wa Ta'ala, innahum fityatun amanu bi rabbihim wazidnahum huda. Hao ni vijana ambao walikuwa wamemwamini Mola wao ukweli wa imani. Allah Subhanahu wa Ta'ala akawazidishia uongofu. Wale vijana saba wa pangoni ilikuwa ni sababu ya umma mzima kubadilika, kwa sababu ya shabab walipopata nafasi nzuri na wakafanya mambo ambayo kwamba kama ni sababu ya kuleta nahdha al-umma al-islamia. Walihadha mshairi yasema, uhdi shababa tahiyata al-ikbari hum kanzuna al-ghali wa sirru fakhari ma kana ashabu an-nabiy Muhammadin illa shababan shamikh al-afkari. Nawapatia vijana saluti ya heshima, salam ya heshima. Sababu gani? Hum kanzuna al-ghali, hao ndio hazina yetu ghali ya thamani, wa sirru fakhari, na ndiyo siri ya ufaulu wa umma na siri ya fakhari ya umma. Sababu ma kana ashabu nabii Muhammadin illa shababan shamikh al-afkari, hawakuwa vijana katika zama za Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam watu ambao kwamba walikuwa ni sababu ya kuleta maendeleo na kuleta dini, illa shababan, isipokuwa ni vijana shamikh al-afkari. Na nikisema vijana nakusudia kwanza nizungumze vijana kuanzia miaka 40 mpaka chini, hao ni vijana. Wewe ukiona una miaka kuanzia 40 kutoka chini, basi wewe ni kijana mwenzangu. Lakini kuna Gen Z part 1, part 2, part 3. Kwa hiyo utakuwa ni Gen Z part 3, wale wa 40. Lidhalik hawa wote walikuwa ni sababu ya kuinua umma. Limadha? Mtume alayhi salatu wassalam aletewa utume akiwa na umri wa miaka 40. Walosaidia kupeleka dini mbele walikuwa ni shabab. Zama zile Abu Bakar Siddiq Ako na miaka 38 Uislamu unateremka. Abu Bakar akaingia katika Uislamu. Baada dhalik ameingia Umar ibn al-Khattab ambaye alikuwa na miaka 35 wakati Uislamu unaletwa. Lakin fadakhala fi al-Islam Uthman ibn Affan ambaye alikuwa na miaka takribani 30 akaingia katika Uislamu. Ali ibn Abi Talib akiwa na miaka 10 na kiasi anaingia katika Uislamu, na hao ndio wakawa ni sababu ya kupeleka umma mbele. Falidhalika ma kana ashab an-nabii Muhammadin illa shababan shamikh al-afkari. Lakini je, kila kijana anaweza kuwa ni sababu ya nahdha al-umma? Kila kijana anaweza kuwa ni sababu ya maendeleo? Jawabu linakuja la, si kila kijana anaweza kuwa ni sababu, kwa sababu leo tuko na vijana ambao maisha yao wameacha ile barabara ya sawa ambayo pengine ndio ingekuwa sababu ya wao kuleta maendeleo. Miongoni mwa sababu zinazopelekea vijana kuleta maendeleo katika jamii, ama sifa ya vijana ambao wanaweza kuleta nahdha, maendeleo katika umma. Andika sheikh, kama una karatasi andika. Alilmu saydun walkitabatu qayduhu qay suyudaka bilhibali alwathiqi famin alhamaqati an tasida ghazalatan watada'aha baina alkhalaiq taliqi. Kama una simu yako andika shekhe, usichati tu. Ama una fadhila kwa Kiswahili asema alilmu saydun, ilmu ni kiwindwa. Mtu akienda katika forest anawinda. Falidhalika ilmu ni kuwinda. Walkitabatu qaiduhu, na kuandika ndiyo kamba ambayo utamfunga yule mnyama wako ambaye kwamba utampata katika mawindo. Sasa hii elimu ifunge kwa kamba nzuri ili isikimbie kakuacha, kwani ni katika hamaka, upumbavu. Antasida ghazalatan, wewe uende ukawinde ghazala. Aitwa vipi Kiswahili ghazala? Swara, aiywa. Uende ukawinde swara kisha ukamwacha, umemaliza kumkamata ukamweka pembeni, unamwacha. Hii hamaka. Lidhalika kama una nafasi andika Sheikh, andika, usikae tu peke yake, kaangalia ukaenjoy, ukimaliza unaenda zako. Jenzi ambaye anaweza kuleta nahdha ni yule ambaye kwamba anaandika. Andika Sheikh, barakallahu fik. Falidhalika alilmu saydun. Sasa sema sababu ama sifa ya kwanza ya vijana ambao wanaweza kuleta nahdha katika umma wa Kiislam, sifa ya kwanza ni al-imanu billah. Lazima hawa vijana wawe na iman, wamjue Allah subhanahu wa ta'ala, ili iwe sababu inayowapelekea wao kuleta nahdha ni iman. Wakiwa na imani ya Allah subhanahu wa ta'ala, itakuwa ni sababu ya kufanya mambo yao kwa itqan, kwa uzuri. Wanajua kwamba kesho wataenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na atawahisabu, in khairan fa khairan wa in sharran fa sharra. Falidhalika la budda lishab wa la budda lilmuslim an yakuna dha imanin, awe ni mtu ambaye kwamba ako na iman. Kama unataka kuwa katika listi ya wale ambao kwamba wataleta nahdha, mabadiliko katika umma, lazimiana na iman, muamini Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumwamini. Sifa ya pili katika sifa ambazo kwamba yatakikana azishike kijana ambaye kwamba anataka kuleta maendeleo katika umma, talabul ilm, ni huyu mtu atafute ilmu. Lazima utafute ilmu, na ilmu ndiyo majdu duhur. Ilmu ndiyo amri ya Allah subhanahu wa ta'ala ulimwenguni iliyoteremka. Muhammad alayhi salatu wassalam wa huwa fi ghari Hira yata'abbad, Allah amletea aya baada Jibril kushuka, amwambia iqra, soma. Jibril asema ma ana biqari, Muhammad asema ma ana biqari, nitasoma nini mimi sijui. Asema iqra. Falidhalika amri ya kwanza ni iqra, ili tupate vijana ambao watabadilisha umma, wataleta maendeleo katika dini, maendeleo ya kimazingira, maendeleo katika siasa. Lazima vijana wawe na elimu, wamjue Allah, wajue ilmu ambayo kwamba yatakikana wao waifahamu. Lidhalika, ilmu ndiyo amri ya kwanza na ndiyo sababu ya nahdha. La budda lishab an yataallam, hapana budi kijana ajifunze na atafute ilmu. Leo hii umma wa Kiislamu unalaumiwa sana, unatupiwa maneno, watu wanalalamika kwamba Waislamu wanawazuia watu kusoma. Sasa nyinyi masunni mnawazuia watu kusoma, ha? Mnawazuia watu kusoma. Sheikh Saad, nyinyi masunni mnawazuia watu kusoma, ni kweli? La. Ndio mshairi mmoja asema, yaquluna fil islami zuran, yaquluna fil islami dhulman, bianna al-islam yasuddu dhawihi an tariqi at-taqaddumi, fama al-ilmu fi al-islam illa fariidatun, wa hal ummatun sadat biduni ta'allumi. Asema wanasema kulaumu Uislamu na kuwataki Uislamu kwa dhulma, ya kwamba Uislamu unawazuia watu wake kusoma. Haya madai si ya kweli. Mal ilmu fil islami illa fariidatun, haikuwa ilmu katika dini ya Kiislamu illa ni faradhi. Wewe kama huna elimu na Muislamu, basi ujue umekhalifu amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amekwambia usome, fa'lam annahu la ilaha illa Allah, tambua, jua kwanza ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa al-ilm. Fabadaa rabbuna bililmi, Allah jalla jalaluhu akaanza kuamrisha watu kwanza wasome, watafute ilmu. Lidhalika la budda lishabab an yataallamu, hapana budi vijana wasome. Ndio mshairi akasema, mal ilmu fil islam illa fariidatun wa hal ummatun sadat biduni taallumi. Je, ushawaipata ona umma wowote ambao kwamba ulipata maendeleo na ulipata utukufu bila ya kusoma? La wallah, hakuna maendeleo wala hakuna utukufu utakaopata kama hujasoma. La budda usome. Na akaendelea sema, kwa kuwa amri ya kusoma ni kwa Waislamu wote, wakapatikana Waislamu wengine wavivu, vijana wengine wavivu, kazi yao nkulala tu, kazi yao wao ni miraa tu, kazi yao magomba na tembo, wengine kazi yao ni TikTok kila uchao. TikTok ya shari, lakini TikTok ya kheri twaitaka. Hawa wakawa hawasomi. Asema in kana dhanbu almuslimi alyawma jahluhu, ikiwa dhambi la Muislamu leo ni kutokuwa na ilmu, kwamba kuna Muislamu fulani hana elimu, mimi na wewe hatuna elimu. Famadha ani lislami fi jahli muslimi, au famadha ani lislami fi dhambi muslimi. Mbona Uislamu wote uonyesho ya kwamba Waislamu hawataki kusoma, dhambi la Muislamu mmoja tukaunganishwa Waislamu wote? Yani kwa kuwa sisi vijana wa Isiolo hatutaki kusoma, sasa Kenya nzima waambie Waislamu ni wavivu wa kusoma, hawataki kusoma, sababu kuna kijana mmoja yuko hapa hataki kusoma. La, falidhalika mal ilmu fi lislami illa farida. Ikiwa kijana wataka ulete nadha na maendeleo katika umma, subhanallah, la budda ukuwe na ilmu, la budda ujifunze ilmu. Jambo la tatu katika mambo ambayo kwamba yanasaidia vijana kuweza kuleta maendeleo ni baada ya imani ya Allah na baada ya ilmu, al-ibtikar wal-ibda, kuanzisha vitu na kuzindua vitu. Vijana labudda tuwe na fikra ya kujituma kuanzisha mambo mapya ambayo yatakuwa ni sababu ya kusaidia umma, ima mambo ya kidini ama mambo ya kijamii, kama vile multaka, kama vile hizi. Haya ni maandalizi yataka miaka mingine mashekhe zetu wapumzike, washakuwa watu wazima. Sisi vijana, mimi na wewe, ndo tuwe wa mbele kuanzisha mambo kama vile haya. Tunatafuta jambo gani ambalo kwamba tutalifanya itakuwa ni sababu ya kuleta maendeleo. Tuandae safari za kielimu, Tutoke tukatembelee wagonjwa, tutoke tukafanya jambo fulani. Falidhalika alibda' walibtikar, kuzindua vitu. Labudda hii fikra tuwe nayo vijana, tujitume. Na saa hii njia ni nyingi, wallahi wa billah. Waweza ukaamua kuanzisha jambo hata kupitia mitandao. Mimi mara nyingi sana nazungumza katika hizi social media, sababu pengine mashallah hapa kuna na vyombo vya habari hapa, wana media watatueleza hii mihadhara tutaipata wapi, lakini pengine hapo Waislamu watakuja labda 200 ama 300, 300 ama 4 ama 5, lakini leo kupitia TikTok utarusha muhadhara kama vile huu, watatizama alf alf watu. Hii ni kazi yetu vijana. Wazee wetu kina Sheikh Saad, kina Sheikh Mashi hawezi kukaa na TikTok mpaka saa 6 za usiku wakiandaa mawaidha, hawezi. Lakini ni mimi na wewe kijana, tutafute vitu ambavyo kwamba tutavifanya, itakuwa ni sababu ya kuleta maendeleo. Falidhalika, sifa ya tatu ama jambo la tatu ni al-ibda' wal-ibtikar, kuzindua vitu na kuleta vitu vipya katika umma. Jambo la nne katika mambo ambayo kwamba yanasaidia katika kuleta maendeleo ama vijana, sifa ya vijana na mambo ambayo kwamba yatakikana wayafanye ili walete nahdha. Ili joho langu nalo mashaallah, mavazi ya Kiarabu ya Kisaudia sasa tujazoea mavazi ya kina Sheikh Saad Al-Ghamidi na Sheikh Mashi, sisi hatuwezi. Falidhalika, lakini tashabbahu bilkirami, sunna katika watu kuvaa mavazi ya Ahlul Fadli. Sheikh Saad, nimekosea? Nimekosea? Ah. Shasema watu wa Vikoi, Vikoi ni watu wa Kosti na watu wa Lamu. Barakallahu fikum. Lidhalik, sifa ya tatu ni sifa ya tatu ama ya nne? Ya nne, mashallah, tuko pamoja kumbe. Barakallahu fikum. Sifa ya nne katika sifa ambazo kwamba yatakikana vijana wawe nazo ni al-amalu wal-intaj, wafanye kazi. Vijana tufanye kazi na tufanye intaj, tuzalishe vitu yakaribiana na ya mwanzo. Lakini hii al-amal inawezekana kazi ambayo kwamba iko. Ibtikar ni wewe kutafuta kitu kipya. Unaangalia ule mji wako kama vile huu mathalan. Sisi vijana tufikirie kuna matatizo gani ambayo kwamba yapo katika mji wetu, kisha yale matatizo tukiyaona tunatafuta ni solution gani ambayo kwamba tutaifanya kuyaondoa yale matatizo ambayo pengine haikuwa kufanywa. Hii ni ibtikar. Lidhalik, jambo la nne ni al-amal, tuwe na juhudi ya kufanya kazi, tufanye kazi, tusiwe ni wale watu wa kula kulala tu. Watu wa Kosti wasema ma, watu wa ma. Kijana wa miaka 20 anasema ma nataka mai, ma nataka mai, ma mama nataka maji time zote, ma nataka mai, ma nataka mai. La, labudda vijana tuwe na kazi, tafuta kazi. Usikubali ikapita siku nzima wewe hujafanya kazi. Tafuta kazi. Ulama rahmatullah ta'ala, Imam an-Nawawi rahimahullah, namna alivyokuwa na juhudi ya kujifunza na kufanya kazi, ilikuwa hata wakija watu kumtembelea kama yuko anasoma, basi yale maongezi yatatafuta kazi nyingine ambayo kwamba ataifanya. Pengine atachukua zake pepa akawa anaandaa kwa ajili ya kuandika, huko anazungumza na mtu. Lakini sisi leo tunakubali kuketi katika mipira, si haramu mipira manake ni, lakini kuna muda wa tarwihu al-aql, ila tunapoteza time zetu nyingi sana katika mambo ambayo kwamba hayana maana na hayana mafanikio. Wewe unakaa siku nzima ama wiki huna kazi ambayo kwamba umeifanya. Hawa ndo baadaye vijana kama vile hawa wakipatikana katika jamii, vijana ambao kwamba wasubiria watafutiwe kila siku, kesho wakikosa hakuna mtu wa kumletea, ndo anaingia barabarani pale kuchukua mali za watu kwa dhulma, atavunja nyumba za watu, aibe mali. La, i'mal. Mtume alayhi salatu wassalam akihimiza kufanya kazi, Akawaambia watu na wafanye, fa innal anbiya kanu ya'malun, mitume walikuwa wanafanya kazi, walikuwa wanajituma. Lidhalika kijana, tafuta kazi ufanye, tafuta pesa shekhe, pesa muhimu, fanya kazi uzipate. Man jadda wajada. Falidhalika la budda lishabab, la budda vijana ili walete nahdha lazima wafanye kazi. Mimi nitawaambia leo, tukisema tutaka tuandae program mathalan ya kutembelea wagonjwa hospitali, kisha wewe kijana huna kazi, umekaa tu wewe, tutakwambia twende, mashallah. Ukifika pale utaangalia wagonjwa tu, salamu salamu, خلاص. Lakini ni vizuri ukiwa na kitu ukawapelekea. Waswahili wasema mkono mtupu haurambwi. Umefahamika eh? Mkono mtupu haurambwi. Lidhalika tafuta kazi, tujitume, tufanye kazi, tuangalie tuweze kufanya product gani, hata kama kwa kushirikiana, tutafute kazi ambayo kwamba itakuwa ni sababu ya kuleta maendeleo. Bado dakika ngapi sasa? Bado dakika 5. Mashaallah. Jambo la tano katika mambo ambayo kwamba yatakikana tujipambe nayo sisi Waislamu na sisi vijana bilkhusus, alwayu siyasi walijtimai. Tuwe na ufahamu na utambuzi wa kisiasa. Siasa yetu inaenda vipi? Kuna baadhi ya watu ukiwatajia siasa wanakasirika. Lakini wewe kama kijana yatakikana ujue umma wako ulivyo, siasa ya mji wako inaenda vipi, uwe na ufahamu. Si lazima uingie, lakini uwe unajua alal aqal, sababu kuna baadhi ya mambo yanaweza yakatokea. Si tunashuhudia makesi pengine katika misikiti, watu wanakuwa wanashindwa kupeleka zile kesi kwa sababu hawajui kesi za ardhi misikitini. Mtu amekuja amechukua wakfu, watu wanaanza hawajui wanafanya nini, kwa sababu Waislamu vijana hatuna hiyo wai. Saa hii tu temu ndogo hii mic ilikuwa yasumbua. Utakuta katika vijana sote tulikuwa tumeketi ambaye kwamba anaweza kutengeneza ile maiki ikawa sawa ni mmoja ama wawili, ama pengine hakuna mathalan, mpaka tumlete mtu mwingine wa kule tuje tumwambie atutengeze. Ile nguvu ambayo kwamba tumpatia yeye, ingekuwa ni wewe kijana wa Kiislamu tunkupatia nguvu kama vile ile, sababu itakuwa inajidouble, itarudi tena pale pale. Lidhalika labudda vijana tuwe na wai na tuwe na ilmu. Mashaallah. Dakika tatu. Mashaallah. Jazakallahu fikum. Subhanallah. Okay, twende haraka haraka basi. Twende haraka haraka. Jambo la ngapi tumalizie? Jambo la sita. Nikimaliza dakika moja ya mwisho tutaulizana sote. La kwanza ni gani, la pili ni gani, la tatu. Atina bidha'atuna ruddat ilaina. Nisije nikawa nimezungumza nijue kama zimeeleweka ama zijaeleweka. Tutagawana huku moja na huku moja. Huku atataja tatu na huku tatu. Alaysa kadhalika? Tukubaliane kwanza before tuendelee. Ili hii mimbabi tanshir. Jambo la tatu ama jambo la sita katika mambo ambayo kwamba yatakikana vijana tujipambe nayo ni ad-difaa anil umma. Tuwe ni vijana ambao kwamba tunatetea umma wetu wa Kiislamu, tunatetea utambulisho wetu wa Kiislamu. Katika difaa anil umma, hii ni tosha ikuwe muhadhara peke yake. Difaa anil umma, kutetea umma kwa aina gani? Huwezi kutetea umma ukiwa hujui umma ambao kwamba wataka kutetea. Ndio leo tukawapata majenzi wa hovyo wakafikiria kwamba kutetea umma ni kuvunja magari ya watu barabarani na kuchoma matairi barabarani. Sababu ni watu ambao kwamba hawakuwa na akili, hawakujua namna gani watatetea umma. Lidhalika majenzi wa kweli yatakikana tuutetee umma, tusilete uharibifu katika umma. Tuangalie ni kitu gani tutafanya kuuleta umma sawa. Umma wa Kiislamu leo kuna watu wakatokea wanatukana mathalan Qur'an. Tizameni Waislamu namna wanavyokuwa na infial. Sababu gani? Hawana ufahamu namna gani ya kuweza kutetea ule umma. Lidhalika labudda tujifunze kaifa nudafi anil umma Wallahi ad-difaa anil umma la yakunu illa biqala Allah wa qala Rasulullah wa qala as-sahabatu hum ulul irfani. Na Sheikh Masha amenisimamia hapa.
Sallallahu ala Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad insha Allah. Jazakumullahu khair wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.